Kwa nini tuzungumze? Miaka 5 zilizopita ambao walikuwa kwa madaraka wameshindwa cha kurudi kuzungumza kwenu kwa ombeni kura, bali wamefanya wanadamu wenye akili timamu kama nyama inayonunuliwa buchani, wamefanya wanadamu kama nguo inayonunuliwa dukani. Hawana ajenda ya kuja kutuambia miaka 5 ambayo ni suti, tumefanya hichi, tumefanya hichi, tumefanya hichi, ili mwenye ufahamu ambaye naishi na wewe katika sehemu moja ya serikali za mitaa tunafahamiana, iwe ni dira na iwe ni sababu za kimsingi ya kumchagua mtu. Ndugu zangu, naamini ndani ya miaka 5 iliyopita tulifanya 2014 15 Chadema, mkitupa ridhaa tunarudi kwenu kupangana jinsi gani tusimamie majukumu ya kijiji chetu. Hilo mnalielewa. Hatujifichi na budget au fedha zetu. Leo fedha tuliyoitetea 1% fedha Chadema ikiwa madarakani, CSR wamekwapua. Leo mnakubali tena wale ambao wana uwezo wa kuzungumzia Nyamongo, wala wana uchungu na Nyamongo.
Ninaombeni wakina mama wa Nyangoto, wa Kewanja, wakina mama wa mjini kati, kama mnanisikia, asiwepo mama wa kumpigia CCM kula hata mmoja. Kwa magumu tulionayo ya maisha, serikali ya CCM wananufaika wao. Kuna mikopo inaletwa, wakina mama tunaambiwa tuunde vikundi. Unaunda vikundi kuanzia Januari mpaka Februari, haujawahi kuona huo mkopo. Wanapeana wao kwa wao wanavyojuana. Hizo pesa wanazitumia kwa majukumu yao. Sisi iliyobaki tunaenda kuchukua mikopo ya kausha damu ambayo imewasumbua wakina mama kwa wingi. Alafu ukitaka barua kwa mwenyekiti wa kitongoji ambaye umempigia kula wa CCM, anakuambia anataka shilingi 10,000 ili akupe barua ya kwenda kuchukua mkopo wa kausha damu. Hiyo pesa imekukosa, unataka kuchukua mkopo, alafu wewe kwa mwenyekiti ukatoa shilingi 10,000. Kwa mjumbe wa serikali ya kijiji kukusainia, yani wameshafanya kama biashara, anataka shilingi 5,000. Wakina mama, nasema uongo?
Sisi mnatufahamu, Chadema tunaifahamu kwa namna inavyoongoza vizuri. Baada ya kuzungumza hayo, nataka niseme kitu kimoja. Watu wa Nyabikondo wakati nazunguka waliniuliza swali, Bwana Makobe, utakapopita hebu tuambie pesa utatoa wapi za kufanya hayo unayotuambia. Mimi nikawaambia njoni kwenye mkutano na kwenda kuambia pesa zinatoka wapi na ziko wapi na zinaliwaje ndani ya Nyamongo. Na ndio maana unaweza ukaona kwa hii Nyamongo matajiri wanatumia nguvu kubwa sana kuweka watu wao ili waendelee kula pesa zetu. Tunao kitu kinaitwa CSR. CSR maana yake ni kwamba C imesimamia neno corporate, S ni social, R ni responsibility. Maana yake ni kwamba sheria imetungwa mwaka 2017, imepitishwa 2019. Inasema kwamba katika maeneo yote ambapo kuna migodi, mgodi wowote ambao unazalisha, sio Barrick tu, migodi yoyote watatenga kafungu kila mwaka. Hako kafungu ni kwa ajili ya kupeleka mrejesho katika maeneo wanakofanyia kazi. Barrick iko hapa kila mwaka. Mwaka wa kwanza walitenga shilingi bilioni 5 na milioni 800. Ninyi mliona wakati ule Chadema wakati inaondoka madarakani, katika ile bajeti ya bilioni 5 na milioni 800 walikubaliana wakaweka kipande cha rami kutoka kule Bungeti mpaka kule Chalinze. Baada ya kuwa Chadema ameondoka, mgodi uliendelea kutoa pesa. Waulizeni watu wa CCM, hiyo pesa imeenda wapi?
Ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa sana kwa viongozi wetu. Leo hii diwani anataka ajenge soko hapa, soko la dhahabu. Soko la dhahabu hili limetoa faida ya bilioni 7. Msikilize kwa makini sana. Lakini hakuna hata shilingi moja ambayo imeachwa Nyamongo hapa. Leo hii unakuja kuondoa watu hapa, unachukua fedha za CSR milioni 900. Unataka uwajengee tena soko la dhahabu, waje serikali kuchukua kodi. Badala ya kuchukua milioni 900, uweke kipande cha lami pale nusu kilomita, wananchi wetu wafaidike wote. Hakuna wananchi kwamba wote tunakwenda kuuza dhahabu pale. Ndio maana nawaambia, nilimwambia Godi, wewe Godi rafiki yangu, hawa wafanyabiashara wako 300 pale. Hebu fanya kama ulivyofanya Nyangoto kule. Nyangoto pale tuliwaambia watu wajenge vibanda wenyewe na wakajenga. Sasa itisha hawa watu 300, uwaambie kila mtu atoe milioni 10 10, itakuwa ni bilioni 3. Bilioni 3 unajenga ghorofa kubwa sana zaidi ya hiyo milioni 900. Hiyo ni akili ndogo tu. Baada ya miaka 10 hivyo vibanda virudi kwenye serikali ya vijiji kuliko kuchukua fedha ya wananchi milioni 900. Tuna shida ya maji, tuna shida ya hospitali, bado unawapelekea serikali ya CCM kwenda tena kuchuna. Kuna fununu kwamba kura zetu hazitahesabiwa kwenye kituo. Na waambieni wananchi, kanuni zinaelekeza kura za mwenyekiti wa kitongoji zihesabiwe pale pale na wajumbe pale pale. Hakuna kutoka pale bila mpaka kifanya nini kieleweke. Yaani tusiwe waoga safari hii. Anasikia eti Green Guard. Unajua kuna watu wengine wa ajabu sana. Yaani eti Green Guard mtu anakupigia simu, oh Green Guard ba hano mura. Tunebanga kweli mura. Mura. Ifike sehemu tuangalie, maana baada ya haya sisi tutakwenda wapi? Wote tutakufa. Lakini msio mnatishwa mara simu. Na mimi sipendagi kuongoza watu waoga hata siku na moja. Na kama no muombe wote takenya CCM. Sisi tunataka mtu wa kujisimamia. Jisimamie maisha yako, useme kweli, utafute kwa kweli. Ndio maisha. Hata Mwenyezi Mungu anaweza kukubariki.
Leo tumerudi kwa awamu nyingine. Tunayo plani ya kuandaa mji mpya. Huo mji ambao wanasema wanaita kwamba ni mji mkongwe. Hiyo planning ipo imeandaliwa. Tulitegemea viongozi ambao wamepata hiyo nafasi, ambao walipewa madaraka bure, wangeiendeleza, lakini wameiacha. Tunaomba mtuamini kwa maeneo ambayo tumepata wenyeviti wa vijiji waliosimama, mtuamini, mtupe nafasi. Na kwa maeneo ambayo tumepata wenyeviti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri, mtuamini, tutaibeba hii ajenda ili tujenge mji ambao mtu akija akiangalia anasema kweli hapa ndipo North Mara na dhahabu inapotoka.
Naitwa Dina Amos Magoko, mimi ni mwananyamongo. Chadema bado ipo, iko hai. Waling'oa mizizi, lakini kuna kamzizi kamoja kalibaki, nafikiri kameanza kumea. Mimi nimepita kwenye hizi kampeni za nyumba kwa nyumba, nimesikitika sana. Jamani, pesa ni kitu kizuri na pesa ni kibaya. Unaambiwa kwamba uchile gonsaba ikura tantegera mbi senti ichi nyinyi hayo. Kweli jamani, tunapewa 10,000 kilo moja ya nyama. Miaka 5 kilo moja ya nyama utaila? Unaila leo, kesho, kwanza ni mchana tu. Kama una familia kubwa, kilo moja ya nyama imeisha. Vijana wanafika jioni wanapewa, wanavalishwa t-shirt, wanavaa, wanamaliza wanapewa 10,000 10,000 posho. Wagambiga Chadema benye mutani senti peto hara tuko hapo posho. Ukae ukikumbuka kwamba umepewa 10,000 leo, familia yako kesho miaka 5 baadaye itateseka. Jamani, nilikuwa sungusungu leo, siku ya leo nilikuwa sungusungu, nimeshangaa sana. Nilipofika sungusungu nimepeleka mgonjwa, tumefika tunaombwa hadi 2,000 ya gloves. Kweli shilingi 2,000 ya gloves haipo. Ina maana zile MSD gloves zinaenda wapi? Ina maana hivi vitu vinaletwa, wagonjwa wanapofika pale unaambia tarusi senti hanga gloves, sijui nini, kila kitu tunanunua. Jamani, walibaki wenyewe ili wajitawale, ila sasa tunaambiwa tupo peoples, tumerudi.
Wana wa Nyamongo, kumbuka hii ni nafasi ya miaka 5 tena tumepewa kikatiba. Kila mmoja wetu aweze kutafakari kwa kina yeye, lakini mmoja mmoja wetu aliyefikia umri wa miaka 18, miaka ya kupiga kura, anayetaka kufanya maamuzi sahihi ya taifa lake. Lakini maamuzi hayo sahihi tunayoyafanya yanaambatana sambamba na vizazi vyetu vijavyo, kwa sababu Chadema ni chama mbadala, na ndio maana nimesimama kwenye jukwaa hili, kwa sababu limefikiri namna bora ya kuweza kuacha urithi bora kwa vizazi vijavyo.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.